Waandishi wa habari wenzangu, nimewaita hapa leo ili tuzungumze na kutangaza kwamba tumeshuhudia wananchi mbalimbali wakijaribu kuadhimisha miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tangu amechukua ofisi. Tukaona ni vyema pia kufanya tathmini yetu iliyo huru kabisa dhidi ya miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo sisi tunaita mafiga matatu, mitatu ya dhahabu. Rais mnasema ameupiga, lakini ameupigaje? Kwa njoo tunataka watu waje tutathmini kwa pamoja kwa mjadala huru kabisa ambao utahusisha karibu makundi yote, makundi ya bodaboda, machinga, mamantilie, watumishi wa umma wenyewe, kwa maana ya wavuvi pia. Kwa hiyo makundi yote yanayohusisha kanda ya ziwa kwa ujumla. Tutafanya tathmini tarehe 30 huu mwezi mwaka 2024 katika ukumbi wa Tunza kwa Tunza Beach Resort, kwa sababu serikali inao wajibu na jukumu la kutoa huduma kwa wananchi, na wananchi tunao jukumu la kujadili, kutoa maoni kama ambavyo katiba inasema kwamba mamlaka haya walionao viongozi wetu yanatoka kwetu sisi wananchi, ibara ya 8. Hivyo basi tunayo haki kama wanahabari, tunayo haki kama wananchi kuja kujadili kwa uhuru siku hiyo ya tarehe 30. Mafiga matatu ya Dr. Samia yatafanyika hapa kwa mdahalo mkubwa. Linapokuja swala la nchi, kama ambavyo katiba inavyozungumza kwamba mamlaka yote haya yanatoka kwetu sisi wananchi, na kwa sababu yanatoka kwetu kwa wananchi, maana yake hatuwezi kujigawa kwa itikadi, lazima tulitathmini bila kuwa na mirengo. Bahati nzuri na wote nyinyi mnanifahamu wengine, ni kwamba linapokuja swala la kusimamia misingi ya uhuru, mimi huwa niko tofauti, naweza nikatofautiana na jamii yote, ili mradi tusimamie misingi hiyo. Hivyo basi kama serikali yenyewe imeweza kuona, kuna wakati tunaona wanaenda wenyewe wanakosoa wenyewe, wanakamata wezi. Msikia rais anasema mifumo inachezewa. Sasa haiwezi kuwa halali labda walioko serikalini tu kusemea mifumo yao, tulioko nje huku tusiwatathmini. Sasa sisi tutatathmini kwa uhuru, na waandishi wa habari mje kabisa, kama mwenye tafiti aje na tafiti ya kweli ya kufanya tathmini, maana siku hiyo itakuwa ni kutathmini unapigwa kweli au haupigwi. Kwa hiyo yoyote atakaye kuja atakuwa huru kutoa maoni na mawazo yake ili tutathmini maslahi mapana ya nchi yetu. Miaka 3 ya Dr. Samia, mitatu ya dhahabu, njoo tuone anaupigaje. Sisi tuliahidiwa, Chama cha Mapinduzi kiliahidi mkataba wa msingi, whether watu watake wasitake, ni kweli, mkataba wa msingi kati ya serikali iliyoko madarakani na sisi wananchi ulianzia kwenye ile ilani. Sasa sisi tunachokifanyia tathmini pia ni kujua kanda ya ziwa hii walisema 1, 2, 3 kwenye hii miaka 3. Sasa tuna mkataba nao. Huu mkataba hawezi kuvunja, sio? Lazima sasa tufanyie tathmini katika maeneo yote kabisa. Tunaweza tukafanya tathmini katika infrastructure, tunaweza tukafanya tathmini kuhusu nishati, tunaweza kufanya tathmini kuhusu madini, tunaweza tukafanya tathmini kuhusu afya, hospitali zetu zikoje, huduma zake zikoje, mazingira yakoje. Tunaweza kufanya tathmini juu ya elimu, lakini kutakuwa na matukio kadhaa. Moja, Jumatatu ya tarehe 25 kutakuwa na kikundi cha wakina mama. Kutakuwa na zoezi la ugawaji wa taulo za kike kwenye shule mbili hapa Mwanza. Lakini pia siku hiyo hiyo tarehe 25 wanafunzi wa vyuo vikuu vyote kutoka kanda ya Ziwa, vyuo na vyuo vya kati, vyuo vikuu, wataenda na wenyewe kutembelea pia miradi ya kimkakati.
Tunaamini sisi mawazo bora huwa yanaanzia vyuo vikuu. Monrovia pale Mwalimu Nyerere 65 anaongea katika chuo kikuu kwamba the intellectuals need society, kwamba ukiwa msomi na ukawa haujautafsiri usomi wako kwenye maendeleo dhidi ya watu, anamaliza kwa kusema usomi wako unakuwa hauna maana, unageuka kuwa mzigo na takataka kwenye jamii. Kwa hiyo hatutarajii kuona wasomi wa nchi hii wanageuka kuwa takataka au mizigo kwenye jamii, kwa sababu tunaamini mawazo ya kweli yanatoka kwenye vyuo vikuu, maana maarifa mapya tunaamini yanazalishwa huko. Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo vikuu hawa kutoka maeneo mbalimbali, Shinyanga, Musoma huko kwenye vyuo vya kati hivyo, Geita, Bukoba, Mwanza hapa, wataungana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kutathmini na kutembelea miradi ya kimkakati ambayo iko hapa. Lakini pia Jumatano tarehe 27 kutakuwa na zoezi jingine la upandaji miti. Pia kutakuwa na muunganiko wa vyama vya siasa. Hivi vyama vya siasa vyote, ADC watakuwepo, Chadema watakuwepo, CCM kwa maana vijana wale UVCCM, Bavicha au ADC, vyama vyote ACT Wazalendo na vyama vyote nchi vitakwenda. Lakini vile vile pia siku ya Alhamis kutakuwa na, ambayo ni tarehe 28, kutakuwa na kufanya usafi, maana sasa tunaelekea tarehe 30, lakini baada ya hilo zoezi litakuwa ni zoezi la kuchangia damu. Kwa hiyo tutachangia damu katika kitengo cha damu ambacho tumewasiliana nao, kitengo cha damu salama pale Bugando. Kwa hili sasa sio tu kwa hili zoezi la wanahabari, lakini bali ni kwa wananchi wote. Hivyo basi nitangaze rasmi kwamba wiki hii kutakuwa na mchaka mchaka huo kabla ya kwenda kufanya tathmini ya kweli tarehe 30 kuanzia saa 3 asubuhi, na siku hiyo kutakuwa na jogging. Hiyo jogging ya tarehe 30 asubuhi kutakuwa na jogging clubs ambazo zitaanza mchaka mchaka wake katika viunga vya Mwanza. Lakini vile vile pia kutakuwa na kitu kinaitwa boda boda, boda boda salute mitatu ya dhahabu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.